Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha. Wafanyakazi wa chuo kikuu cha JKUAT wametumia siku yao kucheza michezo ya burudani huku mgomo wao ukiingia juma la tatu. Wakiwa chini ya vyama vya UASU na KUSU, waligeuza mgomo kuwa mashindano ya riadha na michezo mingine ya kufurahisha. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga amesema serikali inapaswa kushughulikia utekelezaji wa mkataba wa CBA wa mwaka 2019 mwaka 2025, huku viongozi wa tawi hilo wakiwataka wanafunzi kurejea nyumbani wakisubiri suluhisho la mgomo huo.
It's very clear. I gave the government three demands. Thing one, 2.73 billion. That one has been implemented. Thing two, negotiate, register, implement 2017, 2020, 2025, 2029 CBA and bank the money. Before the money hits your account, the strike will continue. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before. There's nothing like on or before this time. And the theme of this strike is tunamalizana. Semeni tu.
We called ourselves out because the only language the government hears is strike. So we are just speaking the language. We are just within the language that the government hears. So we are out to fight for our rights. Masai akitoa kisu yake hairudi bila. Sisi yetu tumetoa pesa tingli. So we are rightfully on this strike to demand for our rights. We deserve dignity in service. We deserve dignity in retirement. You must go back to the village and people look at you with respect that this was a worker.